Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, anaongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Bana, leo Daktari Dalali Hakwea Hakwea niko katika viunga vya Chamazi. Hapa ni kwa Magimba, hapa ni Chamazi kwa Magimba. Kama unaelekea zako Azam Complex, nimekuja kukuchukulia nyumba hii hapa tajiri. Nyumba yenye kumiliki vyumba saba, nyumba yenye kumiliki vyumba saba, ina chumba sitting room, choo ndani, chumba sitting room, choo ndani, alafu ina vyumba vitatu ambavyo katika vyumba vitatu hivyo master ni moja. Yaani ni nyumba ambayo unaweza kuishi na familia alafu vile vile ukakaa na wapangaji. Umeona eh? Tajiri, nyumba bana imenyoka kiukweli. Nyumba bana hii, sifa ya kwanza ya nyumba bana ina kiwanja chake bana kina hati miliki. Kiwanja chake kina hati miliki. Hati miliki yake inasoma miaka 96. Mwaka mmoja kasoro miaka 100. Nyumba hii tajiri yangu tega sikio, naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 170 taslim cash, pesa ya Kitanzania, shilingi milioni 170 cash, pesa taslim, pesa ya Kitanzania. Yes. Nyumba hii ni nyumba kali sana tajiri. Kiwanja chake kina ukubwa wa square mita zisizopungua square mita 750. Nyumba hii imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita zisizopungua 750. Nyumba hii tajiri ina hati miliki. Sifa nyingine za nyumba hii, kutoka lami ni nyumba ya nne. Kutoka lami, naongelea lami, barabara ya lami ni nyumba ya nne kufika kwenye hii nyumba. Ni nyumba moja kali sana, ni nyumba moja imenyoka, nyumba yenye mazingira mazuri, nyumba haina kipengele cha aina yoyote tajiri yangu. Bei ni shilingi milioni 170 tu. Tajiri unajichukulia nyumba hii. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania, kuonana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Pindi mtakapokuwa amekubaliana na mwenye mali, kumbuka kuna 5% ya dalali, 5% ya dalali tajiri. Nyumba hii hapa imekaa kwenye mtaa ulionyooka kabisa kama unavyoona, mtaa hauna kipengele, mtaa umenyooka kabisa tajiri. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia zetu ndani. Patana na mimi, niazime masikio, niazime macho yako.
Nenda kule. Zubeda, Zubeda, wabebeshe wanangu.
Ndio gari. Sasa ile dawa nimemtengenezea bado hajainywa.
Twenzetu ndani tajiri, fatana na mimi, niazime masikio yako, niazime macho yako. Twenzetu ndani tajiri, moja kwa moja tukiwa tunaingia ndani, tunaambatana na namba za simu. Voda ni 0765 50 70 40. Airtel ni 0787 96 62 96. Tigo ni 0713 96 62 96. Kumbuka nyumba yetu ina kisima cha maji kabisa. Bei yetu ni milioni 170 pesa za Kitanzania, ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Nyumba haina kipengele. Umeona eneo, nimesema square mita 800 lakini hapana, hizi ni square mita 900. Ni square mita 900 tajiri, kama unavyoona eneo ni kubwa sana. Unaweza kuweka servant quarter nyingine kule, ukaendelea kukaa na wapangaji, ukaamua tu iwe nyumba ya kibiashara, ukaweka tena servant quarter sehemu nyingine, ukajua ukaamua kuongeza wapangaji. Nyumba yetu tutaizunguka yote, tutashindwa kuingia ndani kwa sababu hii moja tajiri. Kwa sababu vyumba vyote vina wapangaji, katika vyumba nane vina wapangaji. Na hii ni surprise nimefanya kwa sababu Kwamba sijawapa taarifa wapangaji na hawajajiandaa kuweka vyumba vyao sawa, kwao nitashindwa kuingia ndani matajiri zangu. Lakini siku nasema unakuja kukagua nyumba, tutaingia ndani tajiri. Lakini ni nyumba yenye sifa zote. Ni nyumba yenye sifa zote tajiri. Milioni 170 unajiokotea nyumba hii hapa. Hivi imagine ili eneo tu kwanza lina hati miliki. Eneo kama eneo tajiri, narudia tena, lina hati miliki. Yaani miaka yake ni miaka 100 kasoro mwaka mmoja kwa miaka 100, miaka 99 tajiri. Unachukua pap nyumba hii hapa, ukienda benki wanakupa pesa za kutosha, pesa nyingi za kutosha. Nyumba iko Chamazi kutoka lami tajiri, narudia tena, kutoka lami ni nyumba ya 5 au nyumba ya 4. Nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele, nyumba haina deni, nyumba haina tatizo la aina yote, nyumba haitudai isipokuwa tunakudai wewe tajiri unaotakiwa kuja kununua hii nyumba. Bei yake ni milioni 170, pesa cash taslim, pesa za Tanzania. Hizi mbao mbao msizishangae hizi mbao, kwa sababu mwenyewe ni mfanyabiashara wa vifaa vya ujenzi. Kwa mambo mbao ya kibaki huko anakuja anayabwaga humu ndani. Matajiri zangu, nyumba ni kubwa sana. Sevaskota unayotesha pale nyingine, Sevaskota nyingine unayotesha hapa, gari wanapaki pale. Unaendelea kula kodi. Ndani kuna wapangaji wanne kwa vyumba vinane hivyo tunavyoongelea. Master ziko 4 tajiri. Nitashindwa kuingia ndani. Mimi nitakuonesha mazingira tu ya ndani ya nje humu kama unavyoona. Kama unahitaji kuja kukagua, wewe njoo ukague, tutaingia ndani. Milioni 170. Umeona nilivyosimama mwisho wa ukuta huku, alafu ni kule kama unavyoona mazingira ya kule, kama unavyoona ninapozoom kule kule. Umeona mazingira jinsi yalivyo. Mazingira yapo hivyo tajiri. Nyumba ni kali, nyumba imenyoka, nyumba haina deni, nyumba haina tatizo ina tumu ndani tumeamua kulima miogo tu, lakini nyumba iko mjini. Ninavyoongelea mjini, nyumba iko mjini tajiri yangu. Bei ni milioni 170. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda TikTok, nenda ka search pale, andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda Instagram, andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Katika channel zetu pendwa, nenda pale YouTube, andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa tajiri, nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele. Haya ni mazingira yote ya uani kama unavyoona tajiri. Nyumba ni kali sana, ni nyumba ya 4 aiza nyumba ya 5 kutoka lami. Unakuja unakutana na nyumba hii hapa. Nyumba kali sana, nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele. Kazi ni kwako wewe mkazi unakuja kununua hii nyumba. Ni nyumba ya kibiashara, ukitaka kuishi unaishi na wapangaji vile vile. Nyumba hii hapa tajiri inaletwa kwako na Daktari Hakwea Hakwea. Nenda YouTube, nenda ka subscribe pale jina Dalali Hakwea Hakwea, Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea, TikTok jina ni Dalali Hakwea Hakwea, Instagram jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Tutashindwa kuingia ndani kutokana na mazingira jinsi yalivyo, ndani kuna pangaji, lakini ukihitaji kuja kukagua tutawaomba pangaji, tutaingia ndani tajiri yangu. Nyumba hii hapa, nyumba ni kali sana. Narudia tena, ni nyumba ya 4 kutoka lami tajiri. Nyumba ya 4 kutoka lami. Njoo ukague nyumba tumalize biashara mapema sana. Nyumba imenyoka tajiri, milioni 170. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. One love, nawapenda sana, asanteni.